Unaona wivu, it's the first characteristic before you become a witch. Kabla uwe mchawi bwana, unaanza kuwa na wivu. Nimetoka kwa page ya Mama Gift. Leo ndio nimejua Mama Gift. And the way some women are behaving in that comment section, mumelaaniwa nyinyi na kizazi chako kinachokufuata. You don't look 26. You look like you're 40. That skin is so bad. That woman is so resilient, very strong, and has put her foot down to stand for her child. Whatever Mama Gift is doing, half of you women cannot do. You're so weak from the inside, you project it mpaka nje, loudly, huh? Audaciously, huh? Meticulously, very devilish, calculated. Takataka nyinyi, rubbish. You're not even half ashamed. Now this is what we are going to do. Munamkemea because skin yake sijui inakaa aje. Nitaenda kwa DM yake, I will DM her. I am going to treat that skin for free. Mpaka ikuwe clear kama yangu. At no cost. Hakuna hata shilingi moja Mama Gift atawahi toa. And that is a warning. Half of you do not have the strength, the mental space to even stand by your children. Munalea watoto out of a very toxic way. She's a young mother. Huruma ni wapi? Mliamua ni estate. Na ikiisha nitakuwa nina refill and she will never pay a cent, hata delivery fee. Muache kubehave kama watu walichongwa kwa takataka huko wakapuliziwa pumzi wakaanza kupumua. What kind of women are you? Some of you mngetupa, kama mngekuwa na mtoto kama wake mngemtupa huko kwa barabara, maumbwa nyinyi. This is coming from a very very deep feel. Wacha niende nikatafute Mama Gift. You people are so stupid. And this goes directly to women, and I am not taking that back. Half of you cannot even withstand that. But yeye ako na mtoto wake there, hamwachili. Mnafungua midomo to kukemea someone who is really out there for their kid. Wewe tunajua ni vitu ngapi umefanya yenye unafunga mdomo, you can't even spit it out. Rubbish.
Let me tell you, cyberbullying will be worse for our children. Our children, cyberbullying will be much worse for them. Imagine, mtu na akili zake timamu, mtu mzima, kwanza mama wa miaka 35, anaona Mama Gift. If you've not seen the lady, the lady has a sick child. The child is blind, being fed through the tube, depending on the machine for breathing. The child has a lot of medical problems. So anaomba msaada kwa watu. Akasema ana miaka ngapi? 26. Mtu na akili zake timamu anaenda kusema, ai, mimi nina miaka 35 na sikaangi hivi. Enyewe age is a number. Age is a number. Read the room. Umeona mtoi? So how do you go tell the mother, I am 35 and I don't even look like you? Na anacheka. Na anacheka. So why am I saying cyberbullying will be worse for our children? Unaona hii comment? Hii ni mtu mzima aliandika. Mtu mzima, mtu mzima, yes. Anakata na watoto, mtu mzima. And then when people commit suicide because of cyberbullying, we're always the first ones to write, oh, alikuwa bullied, oh, she was... I don't get it. Every day we can say anything on social media because we know there's no repercussions. People can just say whatever it is they want to. People can be mean for no absolute reason. So our kids, sijui, I don't know how their social media will be like. There's a big problem, a very big problem.
Hii nayo imeniuma. Very few women, very few would have the strength to bring up a child who needs special care. And I will repeat again, it takes half of your soul, not even half, full. But some of your eyes can't see that. You just see the physical. Half of you lack discernment. Munafikiria sijui na makwapa ama nini. Hiyo comment, I'm still looking for the owner of that account. Sijui, I don't, sijui amepotea aje. My friend, let me not lay my hands on you. You will regret ever being called a woman. Ever. Wewe ni laana, hata watu wa kwenu wanashangaa unakaa aje. I am not taking that back. But that is just devilish.
Can you do half of what that woman is doing? Nimejam hadi nikalia, nikashindwa kulala. Ni I will look for you. Iyo, wewe, you will regret writing those words. Since you can't take that back. Kono kono wewe.
Kenyans, you have won again. Now, there is no confusion in anything we are doing, any visitation we are planning, because I have spoken to Prince Benja and I have also spoken to Swins Mawano, and we've reached a consensus. Now, ladies and gentlemen, on the 26th of October, it has been clarified that we are moving to Mama Gift in Embu County. Therefore, mark the date on your calendar. On 26th of October, it is Mama Gift in Embu. Then, on the 30th of November, of course, I know you have got concerns on that, but 30th of November, we have agreed with Prince Benja that it is going to be his visitation that particular day. But also listen to this, because I have to clarify something which Prince Benja had told me, that if also after the visitation of Mama Gift, anybody would come earlier than that, just to make a visit and just see the condition of the mom, anybody can do that. He has not restricted anyone not to come at any given time. So that is the clarification. 26th October should be Mama Gift's visitation, and 30th of November should now be Prince Benja's visitation. No confusion. Kenyans, we have won again, and let's keep the momentum running.
Mi ndiye mamake Gift. I take this opportunity to welcome you kwetu. Mi niko Gathoge. Gathoge iko kwa boundary ya Embu na Kirinyaga. Wenye mnatoka Nairobi hamtafika Embu. Wenye mnatoka Meru mtapita Embu town, iko hapo juu kidogo. So karibuni sana and thank you so much for considering me. I know we are so many people here outside who need help. So I don't take this for granted. Mungu awabariki sana na azidi kuwainua, azidi kuwafungulia milango ya baraka zaidi na zaidi ndio muweze kusaidia pia wengine. So I like your spirit, I like your unity. May this spirit never end. This is the work of the Lord that we are doing. Mungu ameona awatumie nyinyi kusaidia watu hawajiwezi. And I know God will bless you. A hand that gives is a hand that receives. Najua Mungu atazidi kuwabariki, kuwafungulia milango ya baraka for the job that you are doing. Mmekaribishwa sana Gathoge. Come and visit Baby Gift and it will be a big day to us. So karibuni sana and may God do you good. You are much welcome though and I'm much humble on the road. Karibuni.
Confirm. Operation hadi wapi?
Mama Gift.
Atumesema nilimwacha kwa Karuma.
Sasa utuachi my friend, tuko pamoja.
Sasa Umesema hakuna kukoja tarehe 26.
Hakuna kuachana my friend.
Mnajua tunaenda wapi?
Embu County.
Ati wapi?
Embu County.
Mmemwekea nini?
Tumemwekea pochi.
Mmemwekea pochi na pesa.
Ala.
Kwa hivyo 26 lazima tuandamane hadi Embu.
Hadi Embu ndani ndani.
Wacha.
Ndani ya Embu.
We Mama Gift nasikia mwenye
We are on the way.
Tunasema nini?
Embu ndani.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hafsa.
Hafsa.
Yeah.
Lazima utatendi Embu.
Lazima.
Hakuna kufungua duka hiyo siku.
Embu.
Mimi na wewe hivi.
Yes,
na wewe unasemaje?
Tunaenda Embu ndani.
Na wewe?
Ndani.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Chinku.
Wewe utafika huko?
Embu. Lazima.
Sasa siwaambie Mama Gift asikuwe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi.
Tuko pamoja.
Mko pamoja na yeye?
Yes.
Kabisa.
Yes. Suhaila Karim in the house.
Wow. Mama Gift, mambo ni kama hayo. Wanasema ni waacha kwa Karuma, sasa wamenishika mateka. Lazima niwapeleke hadi wapi?
Embu.
Embu County. We love you, we value you. Tumuombee sana, mtoto atapona na maisha.
One love, one love.
At one?
One love.
At one?
One love.
At one?
One love.
Wow. Jiji iko
Mungu wangu, naomba